Tayari mpenzi mtazamaji, pale katika mtandao wa Twitter watu washaanza kusemezana. Kuna jamaa ambaye anajiita Kapis Ongalo anasema hapana, hapana, hapana na hapana, sitaruhusu. Karibu kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Langu jina ni Frida Mwaka, mfasiri wa lugha ishara ni Meresha Owiti. Karibu. Na naibu rais William Ruto kwa mara nyingine tena amejitetea kuhusiana na sakata ya ununuzi wa vifaa vya kijeshi vya thamani ya shilingi bilioni 39 ambayo aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa amefunguliwa mashtaka ya kuwalaghai wamiliki wa kampuni moja ya mauzo ya silaha kutoka nchini Poland. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lofty Matambo, shinikizo linaendelea kutolewa kwa Ruto ajiuzulu.
Baada ya kuripotiwa kuwa wapelelezi walivamia afisi ya naibu rais William Ruto katika jumba la Harambee Annex ili kubaini kiini cha sakata ya shilingi bilioni 39, Ruto alikanusha vikali habari hizo. Ila leo katika mtandao wake wa Twitter alichokiandika kiliashiria kuwa makachero alifika afisini mwake. Alisema afisi yake haihusiki na ununuzi wowote wa mali ya serikali kwa niaba ya wizara au idara yoyote ya serikali, akiuliza swali la balagha kwamba mbali na mkutano wa dakika 23 katika jumba la Annex linalosheheni afisi zake, ni afisi nyingine zipi za serikali zilizohusishwa na zabuni hiyo ambazo wale wanaotajwa kuwa matapeli walitembelea? Je, walitembelea idara ya ulinzi au DOD? Ni nani aliyepanga mkutano huo na ni nani aliyekutana nao? Tafuta ukweli, achana na porojo zilizofadhiliwa kwenye vyombo vya habari, akasema naibu rais. Katika taarifa maalum kwa vyombo vya habari, gavana wa Kitui Charity Ngilu amesema kwamba naibu rais ameaibisha afisi ya rais na hivyo anafaa kuacha mbwembwe mitandaoni na vinginevyo ajiuzulu. Wakati hayo yakijiri, viongozi mbalimbali wa kisiasa wamemtaka Ruto kujitokeza bayana na kutoa maelezo zaidi kuhusu sakata hiyo na hususan uhusiano wake na aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa.
This has nothing to do with politics. This is criminal. And as I'm saying, I think Kinoti and the DPP really needs to work hard towards this. I think they would rather stop the investigation if Ruto is not going to record statement.
Kwa hivyo Ruto, hatutakaa kimya ufisadi itendeke kwa ofisi yako na tukuachilie. Na hii sio ya kwanza. Hii sio ya kwanza. Tunajua Makindu Motors waliadaiwa kwa ofisi yako na wakanyamaza.
Lakini akizungumza katika eneo la Dandora, Ruto alionekana kuepuka swali hilo, akiwashutumu wapinzani wake anaodai wanaeneza chuki kupitia jopo la upatanishi BBI.
Kuna mtu anapaswa kushurutisha Wakenya wengine kwamba itafanyika hivi, mpende msipende, itafanyika sijui siku gani, mpende msipende. Hiyo lugha ya mpende msipende, jameni, pelekeni kwingine. Kenya ni nchi ya demokrasia, kila mwananchi atapatiwa nafasi maoni yake isikike.
Ijumaa wiki iliyopita, Rashid Echesa alifikishwa kizimbani na kufunguliwa mashtaka ya ulaghai kwa kugushi saini za watu wakubwa katika idara ya ulinzi ili afanye biashara feki ya uagizaji wa vifaa vya kijeshi kutoka kwa mfanyabiashara mmoja nchini Poland. Echesa anasemekana kushirikiana na msaidizi wa naibu rais Farouk Kibet, Ken Osinde na Rubin Maiyo ambao pia wanafanya kazi katika afisi ya Ruto, na hivyo Ruto kuwekwa kitovuni mwa sakata hiyo kubwa na hatari zaidi katika idara muhimu nchini kuwahi kutokea. Lofty Matambo, KTN News,